DW Afya Yako.
Ni kawaida kwa mtu kwenda dukani na kununua dawa kwa ajili ya kujitibu tatizo analohisi mwilini mwake. Ni kawaida ambayo watu hawana haja ya kupata ushauri wa daktari kuhusu dawa anayopaswa kutumia, na katika kufanya hivyo mtu anajiweka katika hatari kubwa ya mfumo wake wa kinga kuwa sugu kwa dawa. Karibu katika makala ya Afya Yako Leo. Leo tukiangazia madhara ya kutumia dawa pasipo kupewa ushauri wa daktari. Jina langu ni Faiz Musa. Dawa mbalimbali za kukabiliana na maradhi ambazo mtu anazitumia bila ushauri wa daktari hufika wakati zinauzoea mwili, na hatari yake ni kwamba vimelea, virusi na wadudu wanaosababisha maradhi mbalimbali wanakuwa sugu kwa dawa hizo. Matokeo yake ni vigumu mgonjwa kutibiwa, hivyo kuongeza hatari ya maradhi kusambaa, kuzidiwa na homa na hata kufariki. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO linasema mojawapo ya hatari kubwa katika afya ni miili ya watu kuzoea dawa na kuwa sugu katika dawa hizo. Katibu mkuu wa WHO Dr. Tedros Adhanom anasema ni hatari sana kwamba miili ya watu imeanza kuzoea dawa na hivyo kuwafanya watu kutoweza kupata tiba kwa maradhi hata yale yasiokuwa magumu.
It threatens to unwind a century of medical progress and leave us defenseless against infections that today can be treated easily.
Watu kuwa sugu kwa dawa inatishia kurudisha nyuma juhudi kubwa za maendeleo katika uvumbuzi wa dawa kwa maradhi mbalimbali na kuifanya miili yetu ishindwe kukabiliana na maradhi ambayo kwa sasa yanatibika kiurahisi.
Although antibiotics are a key focus, antimicrobial resistance also includes resistance to medicines for HIV, malaria, neglected tropical diseases, and more.
Na swala la kuwa sugu kwa dawa za maradhi mbalimbali, pia unaweza kuwa sugu kwa dawa za virusi vya ukimwi, malaria na maradhi mengine yanayopuuzwa.
To medicines for HIV, malaria, neglected tropical diseases, and more.
Kuna namna nyingi ambazo mtu huwa anajiweka katika hatari ya kuwa sugu kwa dawa fulani, nazo ni kama vile kutumia dawa zaidi ya kiwango, vile vile kutoa dawa zaidi ya kiwango kwa mifugo na katika kilimo. Kulingana na Shirika la Afya Ulimwenguni, ukosefu wa maji safi pia unachangia watu kuwa sugu kwa dawa. Mwanafamasia Yakub Abdulhamid Sheikh anaeleza zaidi.
Kuna hatari kubwa ya mtu kujitibu mwenyewe. Mojawapo katika hatari iliyoko ni kwamba huenda ukaficha zile ishara na dalili ya ule ugonjwa ambao kwamba uko nao, huenda ni ugonjwa ambao kwamba ni hatari. Pili, huenda ukatumia dawa kwa dozi ambayo kwamba isiyofaa, ambayo ni dozi ya chini ama dozi ya juu.
Daktari Yakub anasema dawa zinazotumika katika kuua viini vya maradhi ni hatari zaidi kutumiwa kiholela.
Na wakati ukitumia antibiotics kwa njia ambayo kwamba isiyofaa, huleta usugu wa dawa kwa vimelea. Vimelea huenda wakasoma ile dawa kwa vile dozi umeitumia ni ya chini, na kisha mara nyingine wakati unapotumia dawa ile ile kutibu infection ambayo kwamba uko nayo, huenda ile dawa isifanye kazi na ikabidi ubadilishiwe dawa.
Esha Awadh ni mwalimu katika shule moja ya umma kwenye kaunti ya Kilifi. Anaeleza namna mwili wake ulivyozoea baadhi ya dawa baada ya kuzitumia kwa muda mrefu.
Zamani mimi nilikuwa nikiumwa na kichwa kila siku nanwa Panadol mbili asubuhi, mbili mchana, mbili jioni. Ikafika mahali zile dawa zikazoea kwenye damu yangu. Sasa nikiumwa na kichwa hata nkanwa Panadol 10 hazinishiki kichwa, bado kitaniuma vile vile. Na haya madawa mengine kama hizo, kuna hizo mabrufen, madiclofenac, ukila za kuchoma pata ulcers kweli kweli, mpaka utafute antiacids unwe, utafute Actol umumunye, utafute Relsa gel unwe. Yafika wakati ile Actol kwa zimumunya hata sita, wasikia ile acidity iko pale pale.
Kando na hilo, Esha anasema hata shangazi yake alidhurika kwa kutumia dawa kiholela.
Shangazi yangu alikuwa akifanya biashara ya mahamri, mbaazi, viazi, bajia. Usiku akishamaliza kukandakanda unga wake, alikuwa hawezi kulala mpaka amize hiyo dawa yaitwa Fensic tembe mbili. Kila siku usiku lazima amize tembe mbili za Fensic. Na siku akikosa kumiza hizo tembe basi halali. Bila hiyo Fensic ataumwa na mwili yeye, atatutoa saa ingine hata kama saa 3 saa 4 za usiku, twende dukani tukamtafutie Fensic tumlete. Akimiza tu hizo Fensic yualala flat kama ambaye sio.
Sawa na kote ulimwenguni, nchini Kenya ripoti za idara ya afya zinaonyesha ongezeko la watu waliosugu kwa dawa. Mwanafamasia Yakub pia anaeleza kwamba matumizi mengine hatari ni mtu kutumia dawa kwa sababu ziliweza kutumiwa na mwenzake.
Na utaona mtu akimtembelea mwenzake atakwambia, nimekuletea dawa hii fulani ambayo kwamba nimeitumia mimi kabla na nimeona iko yaleta nafuu fulani. Basi ukaona yule mtu ana ugonjwa kama wako. Saa nyingine magonjwa ya, zile ishara na dalili za ugonjwa zinafanana, lakini ugonjwa ni tofauti. Kwa hiyo
Mazoea ya kujitibu mwenyewe ni kutokana na watu mtaani kupeana ushauri wa dawa walizozizoea, hivyo maduka mengi ya mitaani yanauza dawa. Kijana Nurdin Ramadhan yeye anajiganga mwenyewe na wala hana habari kwamba mwili wake unakuwa sugu kwa dawa hizo.
Ikitokea naumwa na kichwa, naenda kwenye duka la dawa, na dawa ambayo kwamba mara nyingi napenda kuitumia huwa natumia mara moja. Katika hali nyingine, mfano siku umefanya kazi, umechoka, huwa mara nyingi napenda kutumia dawa ya Kaluma.
Katika kila kitongoji nchini Kenya hautokosa kuona viduka vya kuuza dawa ama dawa kuuzwa katika maduka ya bidhaa za nyumbani. Hili linaashiria desturi iliyojijenga ya watu kutumia dawa pasipo kwenda hospitali. Katika eneo bunge la Nyali mjini Mombasa, Boniface Simiyu anasema yeye hata huwa haendi kabisa hospitali.
Mi kutumia tu madawa ya kupunguza maumivu ndani ya mwili, zile painkillers kama vile Setol, ML, mara moja, headache na Panadols. Kwa duka lenye naenda kununua, muuzaji wa dawa anamwambia, mimi naumwa hivi na hivi, bora nipe dawa yenye naweza nipunguzia kama maumivu.
Hassan Kandi, mwanaharakati wa masuala ya kisiasa, yeye pia ni mzoefu wa kutumia dawa bila kushauriwa na daktari, ingawa yeye ana tofauti kidogo, kwani anasoma maagizo yanayotakiwa katika kuzitumia dawa hizo.
Kila dawa unapata kuna maelezo yake katika kikaratasi chake, na mara nyingi tumetumia kama first aid. Nimeumwa na kichwa na nikaenda dukani nikanunua Action ya shilingi 10. Nimewahi kuwa na body pain, nimeenda nimenunua Panadol Extra.
Mwanafamasia Yakub Abdulhamid anaeleza kwamba katika utaalamu wa daktari kupendekeza dawa kuna vitu vinavyozingatiwa kwa wagonjwa tofauti,
dozi za dawa si sawa kwa kila mtu, japokuwa labda nyote ni watu wazima, huenda zikatofautiana kwa sababu ya umri wa watu ama wizani wa mwili ama pia vile jinsi ambazo kwamba figo zako zinafanya kazi ama ini lako linafanya kazi. Basi huwa dozi za wale ambao kwamba wako na ugonjwa wa figo huwa ni za chini kidogo kulingana na wale ambao kwamba hawana ugonjwa wa figo.
na pia hapa ana ushauri zaidi.
Wasia nataka kutoa kwa jamii ni kwamba wasijitibu wenyewe na wasichukue ushauri wa kutumia dawa kwa watu ambao kwamba hawana tajriba ya elimu ya tiba. Bali mtu akijihisi kwamba yeye ni mgonjwa aone daktari ili aweze kuandikiwa dawa ambazo kwamba ataweza kutumia.
Ili kuzuia hatari iliyopo ya watu kuwa sugu na dawa, serikali ya Kenya imeanzisha kampeni maalum za kuelimisha jamii kuhusu hatari za kujitibu wenyewe. Katibu msaidizi katika Wizara ya Afya, Daktari Mercy Mwangangi, anaeleza kwamba ni kupitia elimu ya umma jamii itaweza kupunguza hatari kwa afya zao.
Through effective communication,
Kupitia mawasiliano bora, elimu na mafunzo, tutapunguza visa hivi, na tayari tunafahamu kumewekwa mkakati maalum wa kitaifa ambao umetoa mwongozo wa sehemu muhimu za kutoa uhamasisho kama inavyopendekezwa kote ulimwenguni, ambao watu wataeleweshwa madhara ya kujitibu wenyewe. Tutafanya na utafiti na kufuatilia kwa ukaribu kwa lengo la kupunguza hatari iliyopo na kuweza kutumia kikamilifu fursa zilizopo za kuzuia visa vya watu kuwa sugu kwa dawa.
the current antimicrobial agents that we have.
Shirika la Afya Ulimwenguni limeweka siku maalum katika mwezi wa Novemba ambapo jamii, serikali na wahudumu wa afya wanaelimishwa juu ya kuzuia ongezeko la usugu wa dawa. Nakamilisha makala haya ya afya yako ambapo leo tumeangazia madhara ya kutumia dawa pasipo kupata ushauri wa daktari. Jina langu ni Faiz Musa.